Jina langu wananiita MC Kidevu, lakini pia leo tumewaita kwenye jambo zuri kabisa, jambo maalum ambalo jambo hilo basi moja kwa moja ninamlenga Mandonga Mtu Kazi, maana ana jambo lake kubwa kabisa ambalo ataweza kulizungumza siku ya leo. Lakini kabla ya kumkaribisha Mandonga Mtu Kazi, ngoja moja kwa moja pia nimkaribishe mkurugenzi wa Makunduchi Villa Motel hapa Kigamboni Ungindoni aweze kuongea mawili machache. Anaitwa Boss Mo. Karibu sana mkurugenzi, uweze kuongea machache alafu baadaye hapo tumkaribishe Mandonga.
Nashukuru sana. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Mohamed Haji, ni mkurugenzi wa Makunduchi Villa. Nimemkaribisha Mandonga nyumbani Makunduchi Villa kwa sababu ni nyumbani ambapo mimi kama Mohamed Haji nimekuwa nikimsupport kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya shughuli zake za kimaisha na kumsapoti mama. Sasa nilimwambia Mandonga, endapo kama utakuwa bado unamsapoti mama, basi mimi niko nyuma yako kama Mohamed Haji. Sasa amerudi na jambo ambalo yeye mwenyewe ameona aje alizungumzie kwangu kwa sababu aliondokea hapa na amerudi hapa. Sasa ni vizuri tumsikilize yeye mwenyewe, sio msemaji sana leo. Nimkaribishe Mandonga na nyinyi waandishi wa habari. Tumsikilize Mandonga ana salamu gani, anasema nini. Baada ya hapo tutaendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo karibuni sana.
Dakika moja tu. Ili akiingia Mandonga kashaingia.
Naam.
Tuambie Makunduchi Villa ni nini afu mpishe Mandonga.
Yeah.
Makunduchi Villa ni hoteli ya kisasa ambayo inafahamika, ambayo ina vitu vingi. Na nyinyi waandishi wa habari mpo na mtaielezea Makunduchi Villa ni kwa sababu mko eneo la tukio, mtajua ni nini.
Yaani kikubwa mimi ninachosema na vijana wenzangu wanaonisikiliza na wale wengine wanaokuwa wadogo zangu, mimi ninachowaambia katika kitu kimoja, cha kwanza tuwe na nidhamu. Yaani ukishakuwa na nidhamu inaanzia nyumbani kwa wazazi wako wawili, nidhamu hii ukaipeleka kwa walimu wa michezo, mimi naamini kabisa utafika mbali zaidi. Kwa hiyo cha kwanza nidhamu kuwa nayo. Ukishakuwa na nidhamu, utaka kucheza mchezo wa boxing, utaka kucheza mpira, utaka kucheza mchezo wa basketi, ukishakuwa na nidhamu, mimi naamini nidhamu yako itakusababisha ufike mbali zaidi. Kwa hiyo kama mimi unavyoniona Mandonga Mtu Kazi, leo nimekuja na ngumi ya Ndoige, nimekuja na ngumi ya Peresu Peresu, nimekuja na ngumi ya Sugunyo, na nikaja na ngumi ya SGR, ngumi ya mwendo kasi. Na hapa Bukoba nikaondoka na ngumi ya Kiberenge ambayo surprise SGR. Yaani kile Kiberenge ili SGR ipite na iwafikishe watu salama, Kiberenge kinafanya ukaguzi. Kinakwenda kinarudi, kinakwenda kinarudi. Kwa hiyo kiberenge hicho zote na ile SGR ni juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninachowaambia wadogo zangu, kaka zangu, kwenye michezo tunapotaka kujisogeza au kuwa katika mchezo wa aina yoyote, cha kwanza tuwe na nidhamu. Nidhamu ndio inakusababisha ufike mbali na upate kujua vitu vingi. Kwa hiyo mimi katika michezo yetu ya mchezo wa boxing wa ngumi, siwezi kumshawishi mtu aje ajiunge, siwezi kumshawishi mtu asiupende. Ila mimi ninachosema, wewe mwenyewe nidhamu yako, nafsi yako ikushauri, muombe Mungu wako, ingia kwenye mchezo bila shida yote, utafika mbali zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Mandonga, karibu na waandishi wanakusikiliza ujumbe wako ambao umesema una ujumbe wa mama.
Bwana, nashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu katika kudura zake na baraka zake kutusababishia jambo letu leo limekamilika, na pia namshukuru bosi Mo Makunduchi Villa Motel, namshukuru bosi wangu kunithamini zaidi na kunipa support za aina mbalimbali. Bwana, mimi nilikuwa na jambo hili sio la peke yangu, jambo hili la taifa. Nikisema la taifa kwa maana namuongelea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mama, kama unavyomuona mama hapa, Mama Samia, hakuna mwingine mama. Na nikimuongelea mama kwa maana kwanza natoa shukrani kubwa sana kwa mama katika jinsi anavyotusapoti mabondia, kwa sababu pia ilikuwa katika mipira ya miguu ambayo Yanga Simba wakimfunga mwenzie anapewa milioni 5. Lakini leo mama ametuonyesha support kubwa sana kwa sisi mabondia katika mchezo wa boxing. Maana mchezo wa masumbu ulikuwa una zawadi zaidi ya promoter aliyoiandaa, ukipambana ndio utapata zawadi hiyo. Lakini sasa hivi zawadi imekuwa kubwa zaidi, kama hivi mimi nilivyotoka hapa Dar es Salaam kwenda kupigana Bukoba. Lakini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Mama Samia amesema haiwezekani wanangu waende wakapambane bila kuona chochote kutoka kwangu. Kwa hiyo tukapata baraka kubwa sana kupata zawadi ya mama. Walisema knockout ya mama.
Kweli mama ametutumia zawadi na zawadi zikatufikia Bukoba. Na baada ya kupata zawadi hiyo, sasa nilipotoka huko na mimi na zawadi yangu niliyokuwa nayo ya ubingwa wa PST, nikasema hapana, nikifika Dar es Salaam zaidi ya kutoa shukrani kwa bi mkubwa na kumfikishia ubingwa huu kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano azidi kutupigania zaidi na zaidi. Kama hivi sasa tunauaga mwaka, tunaaga mwaka na mama na tunafungua mwaka na mama. Kama tulivyosema, mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia mitano tena. Maana kumwambia mitano tena, maana ni kiongozi bora anayepambania taifa lake la Tanzania. Kwa hiyo kama hujajua, mimi naamini sasa ndio tumejua na kila mmoja asiyotambua ameelewa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kupeleka shukrani kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Anatupigania sana sisi watoto zake. Tumeona kwenye juhudi za wafanyikazi wa hospitalini, wa serikalini, wa aina mbalimbali, wanafunzi mashuleni. Na leo sasa mama amesema naelekea kwa wanangu mabondia. E bwana, katika mabondia wote waliokuwepo Tanzania. E bwana, mimi Mandonga Mtu Kazi kwa kweli nimetoa shukrani kubwa sana kwa juhudi alizofanya mama. Na nimemshukuru mama, Mungu ampe nguvu, amuongezee uhai ili miaka mitano tena aongoze bila shida aina yoyote. Kwa sababu pia katika taifa letu naamini tutafika mbali zaidi. Kama nilikuwa bondia wa kuonekana uchochoroni, sasa sio uchochoroni, ni bondia wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo naamini kwa juhudi zake mama anavyoupiga mwingi, e bwana, kwa taifa la Tanzania amefanya mambo mengi sana. Tulikuwa tunaona kwa pembeni yetu kwamba mama ameleta SGR, mama leo amezalisha mandege, mama sio amefanya nini, lakini sisi tulikuwa bahati hatujaipata. Wanaopata labda waliobahatika kupata wacheza mpira wakawa wanapata milioni 5, mtu kafunga magoli mawili milioni 10. Leo ilikuwa inatuuma kiasi kikubwa sana, tunakaa na machozi yanasikitika nafsi zetu. Nasema mama, mbona naangalia hao wengine, sisi hatuoni au sisi wanaye? Kumbe muda wetu ulikuwa bado. Sasa muda umefika, yani muda wa kwenda na Mama Samia umefika. Kwa hiyo nasema katika Watanzania wote jamani, jambo lolote ukiona halijakufikia wakati wako ni bado. Ila kwa sasa hivi wakati wa Mandonga Mtu Kazi umefika. Ni bondia pekee ambao atakuwa na sauti kubwa kuambia Watanzania wenzie kwa sababu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. E bwana, tunaanza naye mwaka huu. Tukimaliza naye mwaka kuna mambo mengi yatakuja mazuri zidi ya haya tuliyoyaona. Kwa mimi nasema Karim Mandonga Mtu Kazi, e bwana, sina mengi ya kusema zaidi ya kupeleka shukrani kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. E bwana, mitano tena kwa mama. Yaani mitano tena naiomba mimi Mandonga, basi Watanzania wote naomba mnipokee na tuseme kwa pamoja wote mitano tena kwa mama. Kwa hiyo sina shukrani za kumlaumu mama na sina mabaya ya kumsemea mama. Nina shukrani kubwa za kumshukuru mama yangu. Wanasema mtoto bila mama huyo sio mtoto. Lakini mimi ndo nimekubali matunzo ya mtoto yanatoka kwa mama, matunzo ya mtoto yanapatikana kwa mama. Kwa hiyo baba atakuwa yeye ndio anapambana, anasema yule mwanangu mwanangu, lakini anaujua mtoto huyu wa nani ni mama.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi naamini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametusadikishia kwamba sisi ndio watoto zake na sisi tupambane na mama yetu, tumsapoti mama anapoanzia mpaka anapoendelea. Kwa hiyo shukrani kubwa sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nadhani kilinifikia riziki ya mkono wa mama, nilisema knockout ya mama ilinifikia nikiwa Kagera Bukoba. Na nilipopata ile riziki kwa kweli niliongea kwa juhudi zote. Sasa kama nimepata riziki hii leo, na shukrani nazipeleka kwa nani? Kwa hiyo bosi wangu Mo Makunduchi Villa Motel akaniambia, Mandonga, ukirudi naomba ufike haraka sana Makunduchi, tuweze kuandaa presi ulioipanga wewe, tutoe shukrani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. E bwana, mama Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kukupa shukrani na uendelee kuupiga mwingi mitano tena kwako bila matatizo aina yoyote. Nasema tunaaga mwaka na wewe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, na tunaanza mwaka na wewe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Zaidi ya wewe mama, sisi hatuna rais mwingine. Rais bora ni Mama Samia tu peke yake. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumpa shukrani mama na kutoa shukrani kubwa. Mungu amuongezee uhai wake mama, azidi kutupambania watoto wake kwenye taifa la Tanzania. Asanteni sana waandishi wa habari. Karibuni sana katika nchi yetu ya Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye maendeleo. Nashukuru sana kwa hilo kumwambia rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, mitano tena.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Bwana Karimu, SGR